Mkuu wa wilaya ya Igunga John Mwaipopo amepiga marufuku shughuli zote za uvuvi katika bwawa la Mwasonye, lengo likiwa kulinda na kuhifadhi vyanzo vya maji hadi hapo itakapotangazwa vinginevyo. Taarifa ya Jumbe Ismail inasomwa hapa studio.
Mkuu huyo wa wilaya ametoa agizo hilo mjini Igunga wakati wajumbe wa bodi ya mamlaka ya maji na usafi wa mazingira IGUWASA walipotembelea bwawa la Mwasonye ili kuangalia hali halisi ya uharibifu wa mazingira katika vyanzo vya maji. Amesema idadi ya watu inazidi kuongezeka mwaka hadi mwaka, lakini chanzo cha maji kinaendelea kuwa na ujazo ule ule, jambo ambalo amesema haliwezi kuvumiliwa.
Bwawa hili uvuvi hauhitajiki kabisa, hakuna cha uvuvi haramu wala halali. Hapa uvuvi hauhitajiki kabisa, unapigwa marufuku. Wao wanavua samaki, wao wanavua samaki wakubwa, wadogo, dagaa. Hapa haitakiwi kabisa, kwa sababu ndicho chanzo chetu pekee tunachokitegemea cha maji. Kwa hiyo nichukue fursa hii, mbali na kwamba sisi tunaenda kuhimizana jinsi ya kusimamia chanzo hiki, lakini pia napiga marufuku. Kwa hiyo wanaposema za mwizi ni 40, basi leo waichukue kama ni ya 39.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa mamlaka ya maji na usafi wa mazingira IGUWASA Raphael Mirembu amebainisha kuwa hakuna utaratibu wowote wa kufukua maji kwenye bwawa ambalo linatumika kama chanzo cha maji, huku diwani wa Igunga mjini Charles Bomani Kichepo akionyesha kusikitishwa na hali walioikuta katika bwawa hilo.
Hilo ni kosa kwa sababu uvuvi kwenye mabwawa kwa ajili ya chanzo cha maji ambayo yanatumika kwa ajili ya binadamu ni kosa kubwa sana, kwa sababu unakuta watu wengine wavuvi wanaweza kaweka dawa ili samaki waweze kufanya ni kuelea juu, na waweze kuwavuna kwa barua. Tumeshaandikia bonde la kati ambao ndio wamiliki wa vyanzo vya maji kwa ajili ya kuja kuweka mipaka kwenye hiki chanzo.
Kwa sababu bahati nzuri ametuleta wote, tumejionea uhalisia wa chanzo chetu cha maji katika mji wetu wa Igunga. Ni kweli inasikitisha sana, na mimi binafsi nilikuwa siamini kama hali iko hivi. Ukiangalia ilivyo, alafu angalia na idadi ya wakazi wa Igunga, na tunategemea mradi huu wa chanzo hiki kwamba uende Igunga mjini pia uende katika vijiji vingine.
Rajab Chwaya, Channel 10.